Anajua kabisa huyu anatushinda, kama alivyokuwa Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam wenzie wote waliamua kumuita tu Sultanul Ulama, kwamba huyu ndio mfalme sultani wa wanazuoni kwa zama zake. Na hapa ndio hivyo hivyo na kwingine, huwezi ukatoa tu fatwa ovyo ovyo. Imam Maliki alikuwa anatoa idhini kwa watu maalum. Hii elimu ya dini ina miiko. Hichi kiti changu huwezi kuja kukaa, utatenguka. Kuna vijana fulani wanafunzi wa Abu Hanifa, wanafunzi wake Abu Hanifa, wale vijana walimkhalifu mwalimu wao bila haki. Abu Hanifa fatwa yake anasema faqiraatu imamu qiraatun limamum. Abu Hanifa, na hii katika masala ya fiqh, kwenye fiqh kuna ikhtilafu nyingi, kwamba imamu anaposoma kile kisomo cha imamu kinamtosha maamuma. Wale vijana wakabisha na wakataka kufungua darasa lao. Huwezi bwana, haiwezekani shekh. La salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana sala mtu ambaye hakusoma alhamdu. Bwana wewe, ni kweli iko hiyo hadithi, lakini maana yake sio kwamba hana swala mtu kusoma alhamdu. Maana yake hana ajira nyingi mtu ambaye anasali bila kusoma alhamdu. Sio tofauti, eh? Na hii kwa sababu ya uelewa. Hamna. Sasa huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema. Abu Hanifa akawaambia, nyie vijana, chagueni mmoja kati yenu ndio azungumze, sio nyie wote. Huyu anasema na huyu anasema, sio adabu, sio nidhamu. Aseme mmoja wenu, mchagueni mmoja. Sasa huyu ela, huyo ndio mnamwamini, ndio bingwa huyu. Kwa hiyo huyu akishinda nyote mmeshinda, sema bila shaka. Sasa ndio nawaambieni mantiki, ndio hayo nawaambieni kwamba imamu anatosha kuwawakilisha maamuma. Vijana katoka mbio, wamepoteana, kawajibu, lakini kupitia maswali kwa wao wenyewe. Sasa nyinyi mko watatu, mnataka kusema wote, haiwezekani. Sasa hivi mmoja. Sasa yeye akisema sema wakilisheni nyie, basi ndio mimi nasema imamu akisoma basi amewasaidia hao maamuma. Alikuwa na akili sana yule mzee. Watu wa zamani wale. Alikuwa hawezi, hakuna mtu aliyejadiliana naye ila alimshinda. Sababu ya sasa alikuwa ni mwanazuoni wa hakika, na wanazuoni wa hakika asemu na wanazuoni wenzie. Sasa sisi wenyewe tunagola tunadanganyana huko, wanazuoni wenzie wasema huyu Kwa sababu mtu akiwa anajua hata akisema unamjua. Kuna mtu anataka kujisifu ilmu lakini hata kuitamka Qur'an hawezi. Sasa Qur'an Abu Daud al-Jaiha, Abu Daud al-Ghaida, ndio zakuja kufutu masala ya mambo ana aula. Haya ni mambo ya hovyo kabisa. Sisi tunafahamiana.
Wanasema Imamu Dhahabi anasema ahadu a'lami, ni mmoja wa wanazuoni wakubwa alikuwa, wa Sheikhul Haram fi zamanihi, na kuwa ndio shehe wa Maka wakati wake. Walikuja wengine baada yake ambao walikuja kuchukua nafasi, lakini haya maneno ambayo yamechukuliwa kutoka kwa mashehe wenzie walikuwa hivyo. Wakati mwingine unaweza ukamsikia mwalimu wangu alikuwa ananiambia ukisoma haya imalize yote. Ukisoma haya na mimi wanafunzi wangu nawaambia hivyo, ukisoma haya